Kufuatia kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye amefariki tarehe 17 Machi 2021, msiba ambao umewagusa Watanzania wote wakiwemo viongozi mbalimbali wa chama na vyama pinzani nchini Tanzania na wananchi kwa kuondokewa kwa rais jemedari aliyejitolea kwa moyo wake wote kulipigania taifa la Tanzania pamoja na kuwatetea wanyonge. Katibu wa Itikadi na Uenezi CCM Zanzibar Catherine Peter nao ameeleza namna walivyoupokea msiba huo kwa masikitiko makubwa, kwani Watanzania na wanachama wa CCM wameondokewa na kiungo muhimu katika taifa.
Tumeupokea msiba huu ambao kama ulivyotangulia kusema kwamba tulimuona makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akitoa taarifa hizo za msiba huu.
Aidha, Catherine ameeleza namna hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli alivyojenga Tanzania kwa haki, usawa na kuondoa ubaguzi na uonevu kwa wanyonge, sambamba na kujifunza hayo kwa Watanzania wote, kwani marehemu Dr. John Joseph Pombe Magufuli alikuwa ni kimbilio la wanyonge.
Hapendi uonevu, hapendi watu kunyang'anywa vitu vyao, hapendi watu kunyanyasika. Kwa hiyo ukiniuliza Catherine, unajifunza nini? Nitakwambia nimejifunza ni mtu ambaye hataki uonevu, kimbilio la wanyonge. Kwa hiyo ukishafika hapo, manake wewe tayari unakuwa mtu wa Mungu. Kwa hiyo tujifunze hilo kwa viongozi, watu wa kawaida wote tuishi maisha ya kwanza ya kuwa na hofu ya Mungu, lakini tusipende sana kunyang'anya vitu vya watu, hasa wanyonge. Tusipende sana kudhulumu hasa wanyonge. Tuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kila mtu aishi kwa maisha ya jasho lake, kila mtu aishi kwa maisha ambayo tunaongozwa na amri 10 za Mungu. Tuishi maisha hayo, sote tutafanikiwa kama alivyofanikiwa Mheshimiwa Magufuli.
Katibu Itikadi na Uenezi CCM Zanzibar ameomba kwa wananchi wa taifa lote kuendelea kumwombea hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika kipindi hichi cha maombolezo na kuyaishi misingi aliyoiacha.
Kikubwa kwa sasa kinachotufaa au kinachomfaa ni kumwombea. Naomba tumuombee kwa dini zote. Maisha aliyokuwa anaishi ni ubalozi tosha kwamba alikuwa anataka tuishi maisha hayo. Na ndio maana akienda kanisani anachangisha hela za misikiti, akienda msikitini anazungumza mambo ya kanisa. Kwa hiyo ni maisha ambayo ametufunza tuishi maisha hayo. Na ni vizuri wanachama wa Chama cha Mapinduzi popote pale tulipo tuishi maisha hayo.
Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Zeyana Mohamed, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.